Salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nusalli wa nusallimu ala al-mabuthi rahmatan lana sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watukufu katika Uislamu, bado tupo katika jalisun ma Allah, kitako chetu pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala mtukufu aliotukuka. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fima yarwihi an rabbih tabaraka wa taala, anasema mtukufu sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika yale mapokezi ambayo kwamba ameyapokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anasema kuwa Allah anatuambia ana jalisun man dhakarani, mie nipo kitako kimoja na yule ambaye kwamba atanitaja. Qur'ani al-Karim, fadhkuruni adhkurukum, nikumbukeni na mimi nitakukumbukeni. Bado tupo katika nyiradi, bado tupo katika dhikri, nyiradi ambazo kwamba mjumbe wa Allah alikuwa akizidumisha, alikuwa akizisoma, alikuwa akizipenda. Nyiradi hizi lazima mimi na wewe tuzipende, kwa sababu kwanza tunampenda sana sisi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, pili tunapenda lile ambalo kwamba analipenda yeye sallallahu alaihi wa sallam, tatu akipendacho yeye ndicho akipendacho Allah subhanahu wa ta'ala, na fadhila nyingine chungu mzima tunazijua. Watukufu katika Uislamu, kuna aya katika Qur'ani al-Karim, ni uradi mkubwa sana ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam alikuwa akiutumia na alikuwa akiusoma. Uradi huo unaitwa Ayatul Kursi. Ayatul Kursi. Uradi huu sallallahu alaihi wa sallam alikuwa akiusoma sana asubuhi na jioni. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, man qara ayatul kursi hina yusbihu wa hina yumsi, yoyote ambaye kwamba atakayesoma ayatul kursi wakati wa asubuhi na wakati wa jioni, lan yadhurruhu shay, akaya akajua lan yazal min Allahi hafidhun hatta yusbih, akiatamka matamshi ya jioni atakuwepo katika ulinzi na himaya ya Allah mpaka asubuhi, na akiatamka asubuhi atakuwa katika himaya ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka jioni. Bali hii Ayatul Kursi ndiyo a'dham ayatan fi kitabillah, ndiyo aya pekee tukufu kubwa adhimu yenye kila aina ya baraka. Unataka kukubali habari hizo? Aya tukufu bora kubwa yao, kheri yao, baraka yao ni Ayatul Kursi. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikwenda kwa sahaba wake anaitwa Ubayy bin Ka'b, faqala ya Ubayy, ayu ayatin fi kitabillahi ma'aka a'dhamu. Ubayy, sahaba wangu, nataka nikuulize swali moja unijibu kwa hisani yako. Ya Rasulullah, muulize ni aya gani Ubayy kwa akili yako na ufahamu wako na uhodari wako katika Qur'ani al-Karim unadhania ndio aya tukufu na bora yao na adhimu yao? Ubayy bin Ka'b alipoulizwa swali hili akasema, Allahu wa rasuluhu a'lam, mimi nipi sina jualo, lakini Allah na mtume wake ndio anajua jawabu lake. Rasulullah fa asarra ala sualihi, mtume akatilia msisitizo kwa nataka unijibu hili swali, sema wewe unaosemaje, aya gani kwa ufahamu wako na uhodari wako unadhania kwa ndo tukufu yao? Ubayy bin Ka'b alipoona sallallahu alaihi wasallam katia msisitizo katika jawabu analihitaji, akaona bora abahatishe, akasema hivi: Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardh man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi, mpaka akaimaliza. Rasulullah aliposikia habari hii, fadharaba ala sadrihi, akapiga katika kifua cha Ubayy bin Ka'b huku akimwambia liyahniaka alilma ya abal mundhir, Allah kuzidishie elimu na baraka. Aya hii ndo tukufu yao, aya hii ndo kubwa yao, aya hii ndo adhimu yao. Na ndo maana aya hii ni katika dhikri ambazo kwamba zimehimizwa sana tuzisome. Na nyote mnakijua kile kisa cha Ibilisi Shaitan ambaye kwamba alikwenda kwa Sayyidina Abu Huraira radhiallahu anhu akawa anaiba sadaka. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia Abu Huraira, unamjua ambaye kwamba alikuwa anakuja nyumbani kwako kuiba na amekuja kwa muda wa siku tatu? Abu Huraira radhiallahu anhu akasema, la a'lamu walakinna Allah wa rasulahu ya'lamu, mimi simjui lakini Allah na mtume wake wanamjua. Mtume akamwambia dhaka shaitan, huyo alokuja ni shaitan. Na alipokuja shaitani yule alimwambia Sayyidina Abu Huraira kuwa man qaraa ayatul kursi, yoyote ambaye kwamba atasoma ayatul kursi, fala yazalu min Allahi hafidhun hatta yusbihu, ikiwa utaisoma ayatul kursi basi wewe utakuwa katika ulinzi wa Allah mpaka asubuhi, na ukiisoma jioni utakuwa katika ulinzi wa Allah mpaka asubuhi, na ukiisoma asubuhi utakuwa katika ulinzi wa Allah mpaka jioni. Watukufu katika Uislamu, vile vile Rasulullah alikuwa akitaka kwake kulala Ayatul Kursi anaisoma. Kuna nyiradi nyingine tunazohitaji zaidi ya hizi ambazo kwamba zimeelezwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Unataka uradi mwingine wa kulalia, basi ni hiyo Ayatul Kursi. Ya Rabb, kwa fadhila zako na utukufu wako, vilainishe vinywa vyetu vitamke matamshi matukufu ya kukudhukuru wewe na kukumbuka wewe, hasa kusoma Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa hu.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.